Nataka niombe tafadhali, wale whoever is found culpable kwamba aliingiza mkono yake kwa hii maneno ya fertilizer akaharibu ile wananchi wajapata mbolea mzuri, tafadhali huyo mtu apelekwe jela direct. Hakuna kitu ingine ambaye inafaa kubakia kwa mtu kama huyo. You know, there are certain signature programs of this administration, and in fact as members of parliament we must also guard some of these programs very jealously. Isiwekwe ile fine ya kawaida. Mtu yeyote mwenye anacheza na hii program ya fertilizer, maneno ya affordable housing, maneno ya universal healthcare, that is an enemy of the people of Kenya. We should not allow those cartels to overrun us. DPP should have by now, on his own motion, directed EACC to round up anybody or any entity, any business that is found kwamba walikuwa wanatengeneza hiyo mbolea fake na kujaribu kuuzia wakulima wetu. Hawa watu, those are economic sabotage.